Kwa Bwana akikuinua atakulazimisha by power by force, lazima akuinue, lazima akutoe. Hautakuwa hivyo, hautavaa kanda mbili tena. Atatokea tu mtu atakubarikia tu viatu, yaani lazima, kwa sababu Bwana amekuinua. Hautavaa tena kanda mbili, hautavaa tena nguo tena za staili hizo. Atatokea tu mtu atakuvisha tu suti. Bwana anakuinua, lazima akuchague, lazima akutoe, akuhamishe kwenye hali fulani, anaanza kuweka kwenye nyadhifa fulani. Unaona mwenyewe unaanza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, unaanza kuona mimi tena sio tena wa staili hizi. Unaanza tena hata watu, hata marafiki Bwana anakuchagulia. Ya unaanza kuona tu marafiki fulani tu anakutenga. Sasa huyu naye siku hizi anajidai, sio unajidai. Bwana anaanza kukuhamisha. Sasa usihangaike nao kusema ni siku hizi nimekuwa sina marafiki, watu hawanitaki. Jua Bwana anakuondoa, Bwana anakuhamisha. Lazima akutoe na hao, kwa sababu hao hawaendani na wewe kilichokuwepo ndani, hawaendani na ile kusudi ambalo Bwana amelikusudia kwako, haiendani na ile ardhi ambayo Bwana ameiweka kwako. Hata nyumba wengine Bwana atawahamisha kwa lazima. Lazima akutoe kwenye hilo eneo. Akiona ile eneo aliendani na wewe, atakulazimisha, utatoka tu, maana Bwana amekuchagua. Atakupeleka kwenye eneo lingine. Yaani mwingine anaanza kusema, yani jamani mimi nimepata yani sehemu, yani hiyo sehemu. Yaani najiona mimi peke yangu ndo hali ya chini. Hapana, Bwana ndo yani vile ndo viwango vyako. Bwana anakuweka kule uanze kufanana na wale watu, uanze kukopi moja kwa moja, utaanza kufikiria kujenga nyumba ya tofauti. Sasa hapa kweli mimi kweli nitajenga kweli nyumba kweli ya namna hii? Hapana, hapa nitajitahidi. Hapa lazima hata kama itakuwa nzuri, lakini nitaweka geti. Kwa sababu gani? Umeona umezungukwa na mageti, kwa hiyo hautakubali ujenge nyumba ambayo haina geti. Lazima ujue hapa Bwana amenitoa uswahilini, amenipeleka kwenye viwango vingine, mimi ninafanana na hawa. Kwa lazima ujue. Kwa Bwana alimhamisha, akamchagua tena, akampeleka mahali kwingine. Bwana akikuhurumia anakamilisha safari yako. Bwana akakamilisha safari yako asubuhi ya leo. Bwana akakamilisha safari yako 2025. Kuna safari yako umeianza ina muda mrefu. Saa nyingine ina miaka 20 hadi 25. Saa nyingine ina miaka 10, ina miaka 5, ina mwezi, haijaisha na wala hujui itaisha lini. Lakini Bwana akikuhurumia anakamilisha safari yako. Safari yako lazima anakupa mwendo wa kuikamilisha, anakupa nguvu ya kuikamilisha ile safari. Tuangalie Mathayo 14:14. Mathayo 14:14. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya magonjwa yao. Na ile angalia Luka 14:28 mpaka 30.
Wala ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara, asiye kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo ya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumaliza.
Amina. Unaona? Nani anayeanza safari yake bila kujua atafikaje? Nani anayeanza kujenga bila kuangalia msingi wake utakuwaje? Ili watu huko mbele wasikucheke. Bwana akakupe nguvu, akuhurumie uweze kukamilisha safari ambayo umeianza. Sijajua ni msingi gani umeuanza. Ukisoma katika ile Mathayo 14:14 tukaona Yesu alivyowahurumia, alivyowaponya, ikafika mahali wale watu wanataka kuondoka. Lakini kwa sababu Yesu aliwahurumia, akawafanyizia mkate.
Yesu aliona kabisa hawa watu ishafika muda wanataka kuondoka, lakini Yesu alijua hawa watu hawawezi wakafika kwenye safari yao, maana wamekaa hapa siku tatu. Kumbuka wale watu walikaa siku tatu. Ile Mathayo 14:14 utakuja kuona huko mbele. Anasema hata ilipofika jioni wale wanafunzi wake wakamwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tu na saa imekwisha pita, uwaage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Lakini Yesu akawaangalia akaona hawa watu hata kwenda mjini hawawezi kufika, akawahurumia. Akasema kuna nini hapa? Wakamwambia hakuna kitu Bwana, ila kuna mtu, kuna kijana mmoja. Huyu kijana mmoja sijui ni nani. Hivi ushawahi kumfikiria kijana mmoja? Huyu kijana mmoja hajatajwa mara mbili wala mara tatu. Kijana mmoja sijui ni nani anayewaokoaga watu. Kijana mmoja ana mikate na samaki wawili. Kijana mmoja. Huyu kijana mmoja kuna mahali tena alitokea kijana mmoja. Yesu akawahurumia wale watu, akawapa chakula. Kwa hiyo Yesu alijua hawa watu shida yao sio nauli, wana pesa ya kuweza kufika huko, lakini watafikaje? Hawa wana njaa, hawa hawajala siku tatu, hawawezi kufika, na hapa mahali hapana chakula, lazima wafike mjini, na hawa hawawezi kutoka hapa kwenda mjini, yani hawafiki. Akawafanyia chakula. Bwana akuhurumie leo kwenye safari yako, ambao Bwana anajua bila yeye hawezi kufika. Nani anayejenga msingi au nyumba yake asijue ni tathmini ya kuweza kumaliza? Lazima watu wakucheki, wanasema angalia, alienda kwa spidi kubwa sana, lakini sasa hivi imefikia tu kwenye rinta, amekaa hapo hapo. Sijui ni jambo gani, lakini Bwana hakuhurumia. Kama aliweza kuwahurumia makutano waliokaa siku tatu tu, wewe umekaa na Bwana siku ngapi? Una miaka mingapi uko na Bwana? Kwa nini asikuhurumie? Tena wale walikuwa siku tatu, hata wanachokifundishwa hakielewi. Injili ya Yesu yenyewe ilikuwa ngumu. Hao wanafunzi wake wenyewe tu walikuwa wanamuendea, baadaye wanamwambia, Bwana, nini maana neno hili? Mbona umesema kwa mfano? Fikiria wanafunzi walikuwa wanaenda wanamuuliza, je, wale watu? Lakini watu walikuwa wamekomaa. Wewe hapo sasa, nina appointment, baba fulani amefika, unachukua mkoba wako unampa mtoto, tangulia kule juu, kujua wewe una roho anayekuelewesha. Fikiria wale watu hata Roho Mtakatifu hakuwepo. Yesu bado alikuwa bado hajaondoka. Yaani watu wanamwambia Yesu, Yesu anajibu lugha ngumu ngumu. Yohana anawaambia watu, kamuulizeni Yesu, yeye ndio ajayo nini? Anasema kamwambieni Yohana mnayoyaona. Hayo ni majibu, lakini watu wamekomaa. Wamekaa. Yesu anaambia hapo kulikuwa na mpanzi mmoja, lakini watu wamekomaa. Wamekaa, wanasikiliza. Hakuna roho hata ya kuwatafsiria. Wanasikiliza, wamekomaa siku tatu bila kutoka. Kwa nini Bwana asiwahurumie? Wewe una siku ngapi na Bwana? Kwa nini asikuhurumie? Una miaka mingapi toka ulipoanza kumtafuta Mungu? Kwa nini asikuhurumie? Hebu taka huruma za Bwana. Tatizo sasa hata kumuomba Bwana akupe huruma zake zenyewe pia hata hamna mpango. Hata hatutaki huruma za Bwana zituhurumie. Tunahisi tu kwa akili zetu tutaweza. Hatuwezi. Tumezunguka sana, tumepiga mark time sana, tumehangaika sana. Tunamhitaji huyu Bwana aweze kutuhurumia, ambaye anayejua hii gharama kubwa ambayo tulioianza, nguvu kubwa tulioitumia. Bwana aingie gharama ya kutugharamikia chakula. Wale makutano walikaa tu, lakini Yesu aliingia gharama, akawalazimisha wanafunzi wake waingie gharama kuwatafutia makutano. Na leo Bwana akawalazimishe malaika wake waingie gharama ya kukuhurumia wewe, ya kukuletea vile vilivyokuwa mbali, ya kurudisha vile vilivyoibiwa. Praise. Twende tukaombe ili Bwana atuhurumie.